Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mimi sijui alichokiongea, ningekuwa nakijua hicho.
Kaongea alicho ndio nisikilize mie sasa. Dr.
Haya, niambie.
Mohamed Hamisi anasema kwamba Simba hii inahitaji mabadiliko makubwa kuanzia kwenye uongozi, ikiwezekana mwenyekiti ajiuzulu.
Ndo alichokisema. Okay. Sasa Dr. Mohamed la kwanza aliwakosea wana Simba. Aliwakosea sana. Na mimi nilishangaa amepatwa na shetani gani. Dr. Mohamed alimziaki Shomari Kapombe.
Ile mechi ya nani ile?
Shomari Kapombe katika fullback ya kulia zote hapa Tanzania.
Mechi ya Dodoma bila shaka ile.
Hamna, yeye ni class A Tanzania. Shomari Kapombe. Kote hapa tafuta class A. Alimtukana kipenzi cha wana Simba. Katoka kwenye majeraha, lakini hata hivyo hakucheza vibaya. Hakucheza vibaya, amecheza vizuri. Lakini alivyofanya vile pia amekosea. Akaja ingine sijui nilomsikia mimi interview hiyo, akasema kwamba Mo hajatoa hela miaka 3 ya usajili, sijui nini. Unakosea kwa sababu ukisema kitu uwe na uhakika nacho. Huwezi kusema hatoi hela, wewe umeona hatoi hela. Mwenyewe kasema katoa, wewe unasema hajatoa.
Lakini Mzaramo hata mwenyewe kuliongea hili.
Kwa hiyo ina maana kusema kwamba hajatoa hela.
Yaani sio kusema kwamba hajatoa, lakini ulikuwa na wasiwasi kwamba hata hizi anazoongea tajiri ni kama bado mna wasiwasi.
Ewa, mimi niliongea vizuri tu. Nilisema baiza tajiri na mwenyekiti wa bodi.
Na mwenyekiti wa bodi.
Sawa sawa? Ehe, yani huyu akisema katoa, huyu hajasema hajatoa, lakini kwa nini anakwamisha? Hicho niliongea. Ehe, lakini sio kwamba umeona, sio kwamba mimi nimesema kwamba anakwamisha. Sikusema hivyo. Kwa hiyo yeye kama kaongea, unajua ukiongea vitu uwe na vyanzo vyako.
Kwa inawezekana
Ukiongea vitu uwe na vyanzo vyako. Sasa kama ana vyanzo vyake sawa, lakini kama unalopoka lopoka utagombana hata na mashabiki zako ukiwa unaongea, kwa sababu nimeona ile interview yake, nimewaona mashabiki kwenye magrupu, wengine wanatoa hivi.
hili linahitaji
Unajua mashabiki wa Simba wanafiki sana. Mashabiki wa Simba
wote wa Tanzania, sio Simba tu, wote.
washabiki wa Simba nasema, huko kwingine sijui, lakini mashabiki wa Simba ni wanafiki. Kama unakumbuka, nadhani utakuwa unakumbuka tulivyokuwa Zanzibar, umeona kwenye mapinduzi mwaka ule uloisha ule, so huu ule mwingine, unakumbuka ule mwaka?
Kwenye mapinduzi ya muungano ule uliopita ule.
Ndio.
Ule mwaka sisi tulikwenda kwa nguvu zote na Simba tulisafirisha kikosi chote kizima chote, umeona? Lakini katika kusafirisha kile kikosi tulikuja, walicheza wachezaji ambayo hawapo kwenye kikosi kile ambacho tutenanio.
Ukani.
Sasa mwisho wa siku tukawa tumechezesha wachezaji ambayo kiufupi mimi hawakunitendea haki kwenye usajili wake.
Wale wakina Chamshama.
Nikamwita yule Akpani Mwakitalima, yule mwingine nikamwita Okwa, nikamwita Shamshama.
Okwa ukamta Chamshama. Pando madunduka si ndio likalipuka pale.
Uliona mashabiki wa Simba wengi wakanipigia simu, acha Simba yetu. Ye. Kila mshabiki alikuja hivyo. Leo hii mshabiki ananifunza mimi cha kuongea Mzaramo. Unafiki. Mimi nilivyosema vile, wale ndani ya wiki moja waliondolewa. Ndani ya wiki moja. Lakini watu walikaa kwenye magrupu kunijadili, wengine walinitoa kwenye magrupu. Kwa hiyo ukiwafuata mashabiki ambayo wapo tu oya oya ni wanafiki. Hutakiwi kuwafuata. Mimi sipangiwi cha kuzungumza. Mtu anakaa na kuataki, mbona uongee hivi? Akaongee yeye. Hizi maiki zipo kwa ajili ya sisi wote mashabiki. Mimi sio kiongozi, sio, ni mshabiki.
Sasa wapo wanaohisi kwamba
Kwa hiyo asije kuniataki mimi, ongea hivi Mzaramo, hapana. Mimi napenda Simba, Simba hii ndio Simba yangu. Kiongozi anayeongoza Simba nitampalilia pindi itakapokuwa inafanya vizuri, itakapokosea pia nitamlaumu. Lakini siwezi kukaa kila siku nalaumu nalaumu, huyo sio Mzaramo.
sasa wengi
Mimi Mzaramo wa Simba, mwenye Simba yangu. Imekuja kama hii nitafurahi. Kuna wengine wanaombea Simba afungwe kwa ajili ya uongozi, wapo.
ili uongozi uondoke.
Na kuna wengine leo walikuwa wanacheka baada ya wale jamaa wamepata goli na kuimba wanaimba. Kwa hiyo tuko tofauti, tunatofautiana mashabiki. Sasa mimi Mzaramo wa Simba huwezi kuniona nafurahia Simba inafungwa. Haiwezekani. Maana halisi ya Mzaramo wa Simba, Simba ilipo kokote nitasafiri, nitatafuta hela kokote kule. Nimeanza kusafiri toka 2012 hadi leo nasafiri. Yaani na misimu minne sijakosa hata safari moja. Misimu minne.
Mitatu ndio hii tunakosa, lakini mmoja pia wa mwisho tulipata. Sijakosa hata Mashabiki wale nani uvingungulo waelewe.
safari moja.
Sijakosa hata, lakini huko kwingine nilikuwa labda nimekosa safari mbili tu, nimekosa safari moja. Huyu ndo Mzaramo wa Simba. Nitatafuta hela kokote nitakwenda, lakini sipangiwi na mshabiki kuzungumza na wala situmwi na mtu kuzungumza. Mimi napenda Simba, nitaendelea kuisapoti Simba yangu na kila tunapokwenda hivi, na naitaka Simba ikacheze klabu bingwa, ikacheze klabu bingwa na sio shirikisho. Kwa hiyo anayotaka kuungana na Mzaramo ataungana, aliyokuwa yeye mtu kitu, sijui mpaka nani atoke awe yeye, basi atakuwa yeye. Mzaramo hayuko hivyo.
Hawa
Kwa hali ilivyo, mnaona mkitoboa nafasi ya pili kushiriki Champions League?
Bila wasiwasi, bila wasiwasi. Mechi hii ilikuwa ngumu sana. Hawa jamaa wamekuja wameng'ata meno, lakini kwa ukubwa wa Simba na kocha tulionaye Juma Mgunda kaweza kufanya ufundi wake na umeweza, tumepata ushindi mnono kabisa. Kila mwana Simba leo amefurahi kabisa. Huko waliokuwa majumbani hawakuja uwanjani wamefurahi, lakini kuna wengine wale wenye nongwa hawakuweza kufurahi, wanataka Simba ifungwe kisa uongozi.
Lakini Azam naye anawanyatia, bado yuko pale juu.
Wala asiwe na shida. Mimi sinasemaga kila siku msungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako mtapigana, lakini yule mtoto mdogo ndio maana nikamfiligisa tatu pale za kutosha. Watu walisema bado Azam, bado Azam, nikasema haya, mwambieni aje nimuonyeshe kilichomkuta cha msungu msungile mdodo. Nimejipigia tatu zangu, nimekuja hapa sasa hivi. Sasa tunakwenda, yeye kashacheza na sisi tushacheza, tunanyemeleana. Yeye kapata matokeo ya goli 2, mimi nimepata matokeo ya goli 4. Tunaendelea tena, yeye bado mechi 2, mimi bado mechi 2. Kwa hiyo tunakwenda kuipata ile mlungu shibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi aende kunai. Mungu atageuka bwana. Wa juu atashuka chini na wa chini atapanda juu. Alafu kitaonekana ipi nyeupe na ipi nyeusi.
Shukrani sana.
Asante.